Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Babu zetu, bibi zetu, dada zetu wa enzi hizo, sisi tunaoitaga wahenga, wao walisema kwamba siku zote milima haikutani ila binadamu hukutana. Timpaka timpaka timara pap, Harmonize na Diamond Platnumz hao hapa uso kwa uso nchini Dubai, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio, meno kwa meno, pua kwa pua, kisigino kwa kisigino. Hii tunaita febeki afekipa, ila goli lazima lifungwe. Bane, wawili hao siku ya tarehe 15 ya mwezi Novemba mwaka 2019 watakutana huko nchini Dubai. Watakutanishwa kwenye tamasha la One Africa Music Festival ambalo huwa linazunguka nchi zote duniani. So Harmonize na Diamond Platnumz ategemea kuwaona uso kwa uso nchini Dubai. Wawili hawa walianza kuchengana kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Kama unakumbuka tamasha la One Africa Music Festival tarehe 10 ya mwezi Agosti mwaka 2019 la kule nchini Marekani, New York, Harmonize na Diamond Platnumz ilitakiwa wakutane kule, lakini Harmonize design fulani kama akapata kisingizio hivi cha visa, so hakutokea kule nchini Marekani. I don't know wangekutana ingekuwaje. Unajua mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana kuona huyu jamaa, I mean Harmonize na Diamond Platnumz wamekutana uso kwa uso, meno kwa meno, sikio kwa sikio, mguu kwa mguu, sijui itakuwaje. Hapata tosha ndugu yangu. So ilitakiwa kutane kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Kule alitakiwa aende kuperform Harmonize, Diamond Platnumz, Burna Boy, kuna mtu kama Tiwa Savage pia alikuwepo kule, kuna mtu kama Nandy pia ilitakiwa aende kule, lakini naye mambo ya visa yalizingua, so akashindwa kabisa kufika. Kuna Tekno alikuwepo kule, Two Face na wasanii wengine wakubwa tu kadha wa kadha. Ila mimi mtu ambaye nilikuwa nahitaji kumuona ni Harmonize akutane na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Right now Harmonize ana gang yake ile ya Konde Gang, ana management yake mpya kina Jembe ni Jembe, kina Mjerumani, kina Chopa, huyo ni msaidizi wake. So angekutana na group la WCB, kina Salam fundi mitambo huyo Diamond Platnumz pamoja na kina Raje the DJ na madancers wa Diamond Platnumz kina Tale pia. I don't know ingekuwaje kuwaje. Je, wangechuniana kila mtu akampisha mwenzake? Je, wangesalimiana au unahisi ingekuwaje kuwaje? Ebane, patamu hapo. Tarehe 24 ya mwezi Agosti mwaka 2019 nikategemea kwamba watakutana, I mean Harmonize na Diamond Platnumz, nikategemea kwamba watakutana ili kuwa ni show au tamasha la One Africa Music Festival kwa mara nyingine tena alikuwa anafanyika kule London nchini Uingereza kule Wembley, na nikategemea kuona Harmonize na Diamond Platnumz wanakutana, kuzi wote walitakiwa wawepo. Show hiyo alitakiwa awepo Diamond Platnumz, alitakiwa awepo Harmonize pia, alitakiwa awepo Burna Boy, na masta wengine kibao tu kama kina Japraiza na masta wengine kibao. So Harmonize na Diamond Platnumz, mimi kama mtaalamu wa mambo nikawa nategeshea kuona je, Diamond ataenda au Harmonize ataenda, kozi iliyopita ya kule New York nchini Marekani Harmonize alizingua, not alizingua, nadhani kulikuwa na matatizo ya visa yake, so hakufika kule nchini Marekani. Nikategea ili la London sasa, maana Diamond Platnumz kwenye mambo ya visa kidogo najua yeye hayampi tabu, so nikajua Diamond moja kwa moja atafika kule Uingereza na Harmonize akienda nione ni kitu gani kitatokea. Harmonize akatangulia, nikasubiria kumuona Diamond Platnumz akienda pia naye kule nchini Uingereza, lakini Diamond pia visa yake ikachelewa kutoka Afrika Kusini, so akashindwa kwenda nchini Uingereza London kwenye tamasha la One Africa Music Festival. Nilikuwa nategeshia kuona aonane na Harmonize nione kuna kitu gani kitatokea. Ebane, sasa wamechenga hizo show mbili za huko nchini Marekani pamoja na ya Uingereza tarehe 15 ya mwezi Novemba mwaka 2019. Napenda kujuza kwamba Harmonize na Diamond Platnumz watakutana nchini Dubai hapa hapa barani Afrika. Sasa hapa asitegemei kusikia mambo ya visa, cause visa kidogo za nje ndo mambo yake huwa yanasumbua sumbua, lakini Dubai hapo Kama kuna mtu ataleta kisingizio cha visa, basi atakuwa anamuogopa mwenzake. Bane, unahisi Diamond na Harmonize wakikutana kuna kitu gani kitatokea? Nchini Dubai kwenye hilo tamasha la One Africa Music Festival, ategemea kumuona Diamond Platnumz, tegemea kumuona Davido, tegemea kumuona Wizkid Kidayo, tegemea kumuona Burna Boy, tegemea kumuona Tekno, tegemea kumuona Harmonize, tegemea kumuona Tiwa Savage, tegemea kumuona Jepraiza, tegemea kumuona Eddy Kenzo, Vanessa Mdee, Imani pia atakuwepo, bila kumsahau Nandy, msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Pia tegemea kumuona Kothe kutoka nchini Kenya, tegemea kumuona mtu kama Tekno pia atakuwepo kule na wasanii wengine kibao tu, ila mi watu ambao nimewatarget hapa ni Diamond Platnumz atakapoonana na mtoto wake aliyemzaa akamlea kwenye upande wa muziki. Siongelei kwenye upande wa maisha ya uhalisia, maana kuna baadhi ya watu nikianza kusema hapa Harmonize alilelewa na kuzaliwa na Diamond, wataanza kuuliza Middle Simba, kwani Diamond ndo babake Harmonize? So kwenye upande wa mziki, that's why zamani kidogo Harmonize alikuwa anamuita Diamond Platnumz baba, lakini right now design fulani kama kuna kibifu fulani hivi, that's why Harmonize akumtakia hata heri ya mfano wa siku ya kuzaliwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. And right now Harmonize amezindua lebo yake mpya mziki inayoitwa Konde Music Worldwide. Sipati picha, wewe unahisi itakuwaje kuwaje? Au na wewe ni moja kati ya watu ambao unatamani sana kumuona Konde Boy amekutana na Diamond Platnumz? Utaniachia maoni yako. Au wewe unategemea kitu gani kukiona pale ambapo Konde Boy, I mean Harmonize, atakapoumana uso kwa uso, sikio kwa sikio, macho kwa macho, miguu kwa miguu na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz? Je, watapiga story kama zamani? Je, watachuniana? Je, ikitokea wamekutana itakuwaje kuwaje? Je, watapanda pamoja stejini kuimba kwa ngwaru na bado pamoja na awe kainama mama kainuka au watachuniana? Wewe unahisi kitu gani kitatokea? Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kutega sikio lako na macho yako mawili hapa hapa katika YouTube channel ya Middle Simba tarehe 15 ya mwezi Novemba kitanuka huko nchini Dubai. Ebane, mimi naanza kufunga safari mapema kabisa niende huko nchini Dubai kuhakikisha kila tukio ambalo wawili hao watalifanya, basi mimi nakuwa nao bumper to bumper. Kamera yangu haitawaacha salama. Kama kuna kimchezo wanatuchezea, kumbe wakikutana wanapiga story kama kawaida, na lengo lao huenda lilikuwa lingine la ugomvi wao huo, basi yote utayajua hiyo tarehe 15 ya mwezi Novemba mwaka 2019. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele. Pia kumbuka tu muda si mrefu tutakuja na application yetu ya Middle Simba. Hapo utapata habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake, as you know, gossips hapa ndo mahala pake. Kufuatilia fuatilia maisha yako all the time kunachosha bana. Lazima tufuatilie na maisha ya watu kidogo tu enjoy. Utafuatiliaje maisha yako all the time? Ebane, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Je, na wewe ni moja kati ya watu ambao unasubiria kwa hamu Harmonize akutane na Diamond Platnumz? Niachie maoni yako. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinomanoma. Naomba ninywe maji kidogo. Bye bye till the next time.
Najaribu kusema mambo ila nashindwa, but let me try. Mambo. Najaribu kusema mambo ila nashindwa, but let me try. Mambo. I say mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Inanitatiza. I say mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Mambo, mambo, mambo. Inanitatiza. Mambo.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.